Kwa jina naitwa Sadiki Siza. Sadiki Siza ni makamu mkuu wa shule hapa shuleni Mashujaa Sinza Sekondari. Mashujaa Sinza Sekondari ni shule ya serikali iliyopo kata ya Sinza, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Sawa. Mwalimu, TEWWY imewahi kuja hapa kwa ajili ya kufanya training ya afya ya akili. Unaizungumziaje mafunzo yaliyotoka kwa kipindi hicho na mpaka sasa hivi hayo mafunzo wewe unazungumziaje? Wewe unaelewa vipi kuhusu afya ya akili?
Asante. Mimi labda niseme kwa ujumla, kwanza nitangulize shukurani. Nitangulize shukurani sana kwa taasisi ya TEWWY kwa maana ya Tap Elderly Women's Wisdom for Youth ikiongozwa na mkurugenzi wake ndugu Rustika Tembele. Kiukweli TEWWY wamekuwa na imani kubwa sana na sisi. Ni taasisi ambayo imesimamia mafunzo ya elimu kuhusiana na afya ya akili baada ya kufanya utafiti wao kuona kwamba changamoto hizi zina impact katika swala zima la elimu, lakini pia na kwa jamii kiujumla. TEWWY wametushirikisha, waliendesha mafunzo ya afya ya akili kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kwa walimu wote wa shule hii, walimu 41 mnamo mwaka jana 2023 kutoka tarehe 19 mpaka tarehe 23, mafunzo ya siku 5. Lakini baadaye walifanya kwa baadhi ya wanafunzi 14 ambao hao walienda kuwa mabalozi wa afya ya akili. Kwa maana walivyopata mafunzo, walipata mafunzo ya siku 2. Walivyopata mafunzo wao sasa wakapewa kazi ya ubalozi kwa maana ya kwenda kusaidia kuelimisha makundi mengine ya wanafunzi wenzao hapa shuleni. Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusiana na afya ya akili na baada ya shukrani hizo kwa kutuamini sisi, tulipopokea hayo mafunzo ya afya ya akili tumepata elimu pana sana juu ya changamoto zinazoikumba wanajamii. Sema wanajamii, kwa sisi taasisi ya elimu hapa tunazungumzia wanafunzi, tunazungumzia hata sisi wenyewe walimu, wafanyakazi wengine wasio walimu, hata kundi la wazazi ambao tunadili nao. Tumekutana na changamoto mbalimbali na tumeendelea kukutana nazo kwa miaka mingi tangu tunaasisi hii shule bila kujua kwamba tunadili na watu ambao wana changamoto za afya ya akili. Sasa kwenye kundi hili tumekutana na watu ambao wamepata madhara mbalimbali ikiwemo kuingia kwenye makundi potofu na kujihusisha kwenye masuala mazima ya matumizi ya madawa ya kulevya, mihadarati ikiwemo bangi, sigara, pombe katika umri mdogo sana. Lakini pia tunakutana na makundi ambayo yanajihusisha kwenye uchezaji wa kamari. Tunakutana na makundi ambayo yanajihusisha kwenye masuala zima ya mahusiano wakati bado angali wanafunzi. Tunakutana na wanafunzi ambao wanajihusisha kwenye makundi mazima, wanaibuka tu kuwa na kufanya vurugu, kutishia, kutembea na silaha, kufanya fujo na kadhalika. Lakini kwa zaidi tunakutana pia na wazazi wa wanafunzi hao ambao nao kwa lugha ya Kiswahili inaonekana kwamba wamevurugwa. Sasa hiki kuvurugwa hii sisi tulikuwa tunatumia tu kauli ya kawaida, lakini ukienda kwa kina zaidi, kumbe ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika jamii wanazoishi hawa wanafunzi. Hii yote imejumuishwa katika elimu tuliyoipata kwenye mafunzo ya afya ya akili. Hawa watu kumbe afya za akili zao hazikuwa sawasawa, na haya yote yalikuwa ni madhara ya baada ya kukutana na changamoto hizi zinazotokana na afya ya akili. Kwa hiyo sasa niseme kwa ujumla wa mafunzo tuliyoyapata ya afya ya akili yameenda kutusaidia namna ya kudili na changamoto za aina hiyo. Zamani tulikuwa tunadili nazo kwa namna ambayo ilikuwa sio rafiki kwa haya makundi, kwa wanafunzi hasa, lakini pia hata na hawa wazazi. Tulikutana na kesi ambazo mwanafunzi anakutwa anavuta bangi, anacheza kamari na makosa mengine ya mahusiano na kadha kadha wa kadha.
Sisi tulikuwa tunachukua hatua kali zaidi, ikiwemo na swala la viboko, ikiwemo na swala zima la kumtangaza Sembo, watu wote wanamjua mwanafunzi huyu mcheza kamari, mwanafunzi huyu mvuta bangi, mwanafunzi huyu anajihusisha kwenye mapenzi. Sasa yale yote baada ya kupata elimu ya afya ya akili, tukaona kwamba kumbe hii sio njia rafiki. Huyu mtu tukae naye, tumshauri, tumuelimishe, lakini tumhoji zaidi, tumtafutie msaada ili yeye mwenyewe katika ndani ya nafsi yake, kwa dhati ya moyo wake, aone kabisa hizi tabia sio tabia ambazo ni rafiki. Zamani tulikuwa tunatumia viboko, viboko kumbe vilikuwa vinajenga uadui. Unakuta tunatumia viboko lakini bado makosa yanaendelea kufanyika. Tulikuwa tunatumia kutangaza asembo, kumbe tunamtangaza mtu, badala yake tunafanya labeling. Yaani hata kama anabadilika baada ya siku chache, lakini shule nzima ishamlebo kwamba yule mvuta bangi. Hata kama ameacha, nani atajua kama ameacha? Shule nzima inamlebo kwamba yule mbona ni mwasherati, anapenda wasichana, anapenda wavulana. Hata kama amebadilika, ile hali inamtesa mpaka anamaliza shule. Aina ya adhabu za namna hiyo, baada ya kupata haya mafunzo tumezibadilisha. Tunatumia njia rafiki, tunakaa nao hawa wanafunzi kwa usiri, tunamuelimisha. Tuna watu hapa washauri nasaha, tuna watu hapa watu wa afya ya akili. Hawa wote tunapobaini haya mapungufu, tunapobaini hizi changamoto, tunakaa nao, tunawaita hawa walimu, wanakaa nao kwa sesheni mbalimbali, wanapata mafunzo, wanapata uelewa, wanajitambua, wanakiri tena kwa maelezo, hawatarudia. Na ile labeling tena ya kwenda kuwatangaza hao wanafunzi, huyu ni mwizi, huyu sio iko hivi, tumebadilisha. Lakini hata matumizi ya viboko, kwa sababu matumizi ya viboko yalikuwa yanajenga uadui badala ya kurekebisha. Ikilazimika kutumia kiboko basi ni kwa nadra sana, lakini kwa sehemu kubwa sana huwa tunatumia njia rafiki ambazo tunakaa na mwanafunzi aliyefanya kosa, aidha hata ni mzazi aliye wa mwanafunzi husika dhidi ya mwalimu, tunazungumza, wanabadilika na tunaona mabadiliko makubwa sana.
Unawaambiaje watu wengine kuhusiana na afya ya akili?
Asante.
Ushauri kuhusiana na watu wengine kuhusu afya ya akili.
Sisi shule ya Mashujaa Sinza Sekondari na High School tumeona faida ya kupata mafunzo haya ya afya ya akili, lakini kwa bahati mbaya ni eneo dogo sana miongoni mwa eneo kubwa sana la jamii kwa Sinza hii, lakini pia kwa manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Tungetamani kwamba hii elimu ingeweza kutanuliwa au kufikiwa watu wengi zaidi. Kwa mfano katika shule zote za manispaa ya Ubungo za sekondari, iwe ni za private, iwe ni za government, ni shule pekee tu ya Mashujaa Sinza ndio ambao tumepata mafunzo kwa msaada wa watu wa TEWWY. Sasa mimi wito wangu kwa serikali, labda nikianza kwa serikali, lakini pia na wadau wengine wa elimu, kwa kubaini faida inayotokana na kupata mafunzo ya afya ya akili, ninashauri zaidi au ninatoa wito kwamba serikali iwashike mkono TEWWY na asasi zingine zinazofanya kazi sawasawa na TEWWY katika kuwasapoti kuwafikia walimu mbalimbali mashuleni, shule zote za wilaya ya Ubungo, hata mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, ili wanapopata mafunzo haya walimu ni jamii, ni watu ambao wana tunasema kwamba ni kama ni njia ya kueneza ujumbe fulani kwa jamii. Wanawafikia wanafunzi, wanawafikia wazazi wa wanafunzi. Kwa maana hiyo tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana changamoto zinazotokana na afya ya akili kwa kusapoti mafunzo ya aina hii ya afya ya akili kwenye mashule yote. Kwa uchache kabisa, hata kama tukianza na wilaya yetu ya Ubungo, basi tunatamani hata hawa walimu waliopata mafunzo wakawe chachu kwa walimu wengine kwenye shule zingine, lakini hata pia walimu wa maeneo mengine tofauti na Ubungo wapate mafunzo wakawe chachu katika jamii kwa ujumla wake. Kwa ninatoa wito kwa serikali na wadau wote kwa ujumla wake kujaribu kuona umuhimu wa mafunzo haya ya afya ya akili ili kupunguza changamoto zinazotokana na changamoto za afya ya akili.
Asante mwalimu. Kuna mwingine ajui anapozungumza afya ya akili hapo haelewi. Hivi afya ya akili anaizungumzia ni kama nini? Unaweza kumsaidia mtu mwingine ambaye hajui afya ya akili na nini ni nini labda, au ukamjulisha afya ya akili. Kuna mwingine anaamini kwamba mtu mwenye afya ya akili ni yule kichana anayokota makopo. Unamwekaje huyu mwingine kwamba kumbe hata mimi leo nikaa na tatizo la afya ya akili? Pengine hajui sasa.
Asante. Afya ya akili ni changamoto za afya ya akili ni tofauti,
Au hata dalili kwamba yes, yeah.
changamoto za afya ya akili ni tofauti na ugonjwa wa akili. Kuna tofauti kati ya ugonjwa wa akili na changamoto ya afya ya akili. Mgonjwa wa akili ndio tunakutana na yule ambaye ni amechanganyikiwa, mwendawazimu, anahitaji tiba, anapelekwa hospitalini, amepoteza kabisa. Kwa lugha ya kawaida tunasema ni mwendawazimu au chizi au kichaa. Lakini changamoto ya afya ya akili inaweza ikampata mtu yoyote anayejiona kwamba mimi niko timamu kabisa na akili zangu kabisa, lakini dalili zake kwamba huyu ana changamoto za afya ya akili ni inatokana na msongo wa mawazo. Pengine mfano mmojawapo wa dalili ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo inayotokana na changamoto mbalimbali tunazopitia katika mazingira yetu inaweza ikamsababisha mtu changamoto ya afya ya akili, kwa sababu baada ya hapo anaweza akafanya maamuzi mengine magumu zaidi, ambayo hii inatokana na changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu changamoto ya afya ya akili ni pale inapotokea kwamba mtu anapokuwa ana utashi tofauti na wa kawaida. Yaani tunatarajia mwanadamu au mtu mzima aweze kufanya haya na haya na haya, yale ambayo yamekubalika na jamii. Lakini pia tunatarajia mtu mzima au mwanadamu awe ameonyesha utashi wa aina fulani. Anapoenda tofauti na ile hali, hata kama yuko na akili zake timamu, basi huyu tunamtafsiri kwamba ana changamoto ya afya ya akili, ambayo hii changamoto ya afya ya akili inaweza ikasababishwa na vitu vingi sana, ikiwemo na msongo wa mawazo, changamoto zinazotokana na mahusiano. Watu wengine tunaona kabisa wanaenda kujiua kabisa kwa sababu ya kupata changamoto mbalimbali za mahusiano. Wengine wanakunywa sumu. Haya yote hayaendi moja kwa moja bila ya kupitia kwenye changamoto ya afya ya akili. Mtu anapokuwa amepata athari kwenye fikra zake, basi inaweza ikampelekea kufanya maamuzi yasiyokuwa ya kawaida, ambayo hayo ni dalili mojawapo ya afya ya akili. Kingine mimi niweze kuwapongeza taasisi ya TEWWY ikiongozwa na mkurugenzi wake Rustika Tembele kwa umahiri wao na kwa weledi mkubwa sana walivyoweza kuratibu haya mafunzo kabla ya kufanyika kwake. Wakati zoezi hili linaratibiwa kuweka maandalizi ya kwenda kufanyika au kutoa mafunzo kwa walimu wetu hapa tarehe 19 mpaka tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2023, TEWWY iliweza kukusanya timu ya wataalamu. Ilikusanya timu ya wataalamu wa afya, ilikusanya timu ya wataalamu wa elimu, ilikusanya wanasaikolojia akiwemo na Dr. Isaac Lema wa facilitator wa MEHATA, lakini pia ikiwemo na wazoefu wenyewe wa unasihi na tuseme timu nzima ya TEWWY. Tuliunda timu ya wataalamu ambayo hiyo timu ndio ilikuwa ni timu ya ushauri iliyoweza kuratibu mchakato mzima wa utoaji wa mafunzo. Yale maudhui yote ya mafunzo yatakayoenda kutolewa katika makundi haya, hii timu iliweza kuratibu vizuri. Kwa hiyo hata haya mafunzo yaliyotolewa ni mafunzo ambayo yalishiba kweli kweli. Mimi niwapongeze watu wote walioshiriki, lakini niwape hongera sana watu wa TEWWY kwa kuweza kuratibu kwa umahiri mkubwa sana. Lakini pia imeshirikisha viongozi wa serikali kwa ngazi ya wilaya, lakini pia na kwa ngazi ya mkoa. Walikuja kufanya ufunguzi ngazi ya mkoa, lakini baada ya ufunguzi wao hii timu ya wataalamu ikapata kibali cha kuweza kuratibu na baadaye kwenda kufanyika mafunzo.
Lakini pia nitoe shukurani kwao kwa sababu pia imetambua baada ya mafunzo hayo waliweza kutoa vyeti kwa watu walioshiriki. Walimu wote 41 walioshiriki walipata vyeti katika kuonesha kwamba wameshiriki mafunzo haya, lakini pia wamepata umahiri wa elimu ya afya ya akili. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa TEWWY na niwakaribishe kwa siku nyingine kwa ajili tena ya kushirikiana nasi. Tuko tayari na sisi tunaendelea na elimu ya afya ya akili.